Huu tunaenda kupiga magoti tupate kuomba. Wetu na Baba yetu, umetulinda tangu jana, umeendelea kuwa pamoja nasi. Tumetoka nyumbani tukiwa na changamoto mbalimbali, lakini tunakushukuru kwa damu yako Yesu, umetupa nguvu na ujasiri. Naomba katika jina la Yesu, amina. Leo tunayo heshima kubwa sana miongoni mwetu kuhudumiwa na watu wa aina hii. Mungu awabariki sana. Unajua, katika jamii hii tunayoishi, miongoni mwa watu waliosahaulika ni hawa. Ngoja niwaambie kidogo kabla hatujaanza huduma hii ya leo. Watu hawa wana changamoto tofauti tofauti. Miongoni mwa wazazi wao huwa wanawafungia ndani, wanawazuia wasitoke au kwenda katika makanisa tofauti tofauti kwa ajili ya kuabudu, kushirikiana pamoja na watu wengine. Kwa hiyo sisi kama kanisa la Temeke tunayo shukrani ya pekee sana kushiriki pamoja na watu hawa. Mungu awabariki sana. Umetembelea makanisa mangapi ambako umeweza kukutana na watu kama hawa? Je, umeshawahi kuwaona? Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwepo pale wakati babu anahitimisha makambi ya Temeke? Kwa muda huu napenda kumkaribisha mtu aliyejiandaa kwa ajili ya taarifa ya shule ya Sabato iliyopita. Karibu.
Bwana ni mwema na wakati yote. Asante. Kwa muda huu tusikilize taarifa ya habari ya shule ya Sabato iliyopita. Shule ya Sabato iliyopita iliongozwa na viongozi wa shule ya Sabato. Ilikuwa na watu waliopungua takribani watu 40. Jumla ya walimu ni 40, lakini waliokuwa wamehudhuria darasa la walimu walikuwa ni 10 tu. Na mwenyekiti alikuwa ni
Asifiwe. Somo la ukuziaji imeandaliwa na mchungaji Ayubu kutoka katika conference ya Kusini, yani South Nyanza Conference. Somo linasema kuamsha na kuimarisha shule ya Sabato. Inaanza kwa kusema siku njema huonekana asubuhi, lakini kwa kweli, maana mtu akiamka asubuhi vibaya hawezi kufanya kazi yoyote. Hata akiingia ofisini hawezi. Jaribu kutembelea makanisa ambayo washiriki wake hawafiki mapema kanisani. Hakuna darasa la walimu, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Habari za asubuhi. Habari za hamjambo wote. Mkiambiwa hamjambo, akifanya hivi hamjambo, na nyinyi mnarudisha hivi hatujambo. Wangapi wana furaha? Naona wengine wamechukia, wamenuna, sijui ni changamoto gani iliyowakuta. Karibuni. Somo la nchi za mbali linatoka katika nchi ya Brazil. Somo hili linamhusu kijana mmoja, jina lake anaitwa G.
Diogo. Hiyo ndio lugha ya alama hiyo, jina la mtu hilo. Kijana huyo alipata kazi kwa bosi wake, lakini bosi wake alimpatia nafasi ngumu sana. Alimpatia nafasi ngumu ya kuchagua kufanya kazi mpaka siku ya Sabato. Je, kijana huyo afanye kazi au aache? Akasema sawa. Miezi michache ya nyuma, kijana huyu Diogo alifunga ndoa, lakini muda huu hakuwa na kazi yoyote. Alikuwa maskini sana. Hata pesa ya kulipa kodi ya nyumba hakuwa nayo. Ndipo aliamua kuhama kwa tajiri, kwa shangazi yake. Shangazi yake hakuwa na uwezo wa kumlipia. Alikaa bure. Akaendelea kufanya kazi kwa malengo. Alitafakari akakumbuka mke wake alipata mimba. Akaendelea kumwomba Mungu, akamwomba Mungu akisema, maana ombi la mtu katika lugha ya alama lazima lisome. Anasema, E Mungu, aliomba, tafadhali nisaidie nipate ajira mahali ambapo nitapata fedha tele kutimiza njozi yangu ya kumiliki kampuni yangu. Haikuwa rahisi kwake kupata ajira kwa sababu ya imani yake ya Sabato. Anaendelea, anauliza, unaelewa? Lazima tuende wote pamoja. Haikuwa rahisi kwake kupata kazi kwa sababu yake ni Msabato. Mabosi wanafikiria wanampatia kazi huyu Msabato kweli, mimi ni mwajiri huyu? Jumamosi anaenda kazi, hapana, siwezi kumwajiri huyu. Lakini akaendelea kumwomba Mungu. Mungu naye siku moja amepumzika, akapigiwa simu, akaipokea, akasikia anaitwa kazini, amepata kazi. Sasa anamweleza bosi wake kuwa mimi ni Msabato, mimi kufanya kazi siku ya kwanza mpaka siku ya Jumapili, kuanzia Jumapili mpaka siku ya Jumapili ni sawa, lakini siku ya Jumamosi hapana, siwezi kufanya kazi. Bosi wake akakubali, akafanya kazi, lakini akapata kazi ya ulinzi usiku tu. Alifanya kazi lakini mazingira magumu kweli, akatumia pikipiki kufika kazini. Siku moja bosi wake akamwita, njoo. Kijana huyu akatembea akatembea mpaka akafika ofisini kwa bosi wake. Bosi wake akamwambia, sasa huyu wewe, kazi lazima ufanye